Gani ambacho unakikumbuka kwa Kanumba?
Nakumbuka ucheshi wake.
Maswali yote ya kiratibu ndo yako hapo.
Kanumba alikuwa rafiki yangu sana.
Shusha kidogo maiki wenye kamera wapate picha.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu sana, mtu wangu wa karibu.
Yeah.
Muda wote anacheka, akikupigia simu. Kwa hiyo, yani lile cheko lake ninalo naishi nalo mpaka leo. Kwa hiyo, yes, wengi wamepita, wengi walikuwa watu wetu, rafiki zetu. Lakini kuna wale watu ambao hatari kabisa. Kwa hiyo, yeah.
Kipindi anafariki, labda kuna kitu gani ambacho alishawahi kukuachia au kuna maneno gani ambayo alishawahi kukuachia Kanumba?
No, hakuna kitu ambaye aliniachia, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuna project nje ya nchi ambayo ilikuwa Ghana, na tulianza kuifanya kama teaser, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo akaondoka, kwa hiyo hatukuweza kuifanya tena.
Na pia ulifia kama sikosei na mume wako ambaye umezaa naye, ambaye mtoto wako wa kwanza kama sikosei.
Yeah.
Hii ni siku ambayo kubwa kabisa katika ya tasnia.
Ndio.
Kwa mume wako wewe una kitu cha kukumbuka sasa hivi kama kakuacha single mama zaidi ya miaka kadhaa kwako?
Yeah. Zaidi ya miaka 10. George Tyson alifariki kwenye ajali ya gari. Walikuwa wengi wanatoka Dodoma kufanya shughuli za kijamii, lakini ni yeye peke yake ndo alifariki kwenye ile ajali. Ilikuwa mwaka 2014. Kwa hiyo leo ni miaka 10 actually. Namkumbuka kwa vingi. George Tyson alikuwa ni tuseme kama baba wa Bongo Movie. Watu wengi sana wa filamu wamepita mikononi mwake. Wengi sana, na hata ukiwauliza watakwambia alikuwa mwalimu mzuri, director mzuri wa filamu, na wengi tunamkumbuka kwa filamu ya Girlfriend pamoja na zingine, lakini of course ukisema Girlfriend kila mtu anaifahamu, yeye ndo alikuwa muongozaji.
Yeah. Anajua ya.
Tunamkumbuka kila siku, lakini namshukuru kwa kuwa ameniachia binti mzuri Sonia, na actually leo Sonia amenitumia hotuba ambayo nitaisoma kwa niaba yake.
Okay.
Yes.
Labda mtoto wako ashakusumbua labda kuhusu baba, labda baba yuko wapi mpaka sasa hivi ana zaidi ya miaka 17 kama sikosei. Kasha kukusumbua labda baba yuko wapi mama?
No, hajawahi kunisumbua kwa sababu babake alifariki Sonia akiwa tayari anajitambua.
Ah, okay.
Alikuwa darasa la 6, kwa hiyo anaelewa, anajua, japo ilimsumbua sana, lakini tayari ameichukua, ndio binadamu. Yes, tunapita, unachukua maumivu, unaomba tu Mungu akupe busara na uvumilivu.
Kwenye moja ya mahojiano hivi karibuni na kituo kimoja cha runinga ulizungumza kwamba imewachukua muda kuja na wazo hili na unatamani na wewe ukifariki, Mwenyezi Mungu akikuchukua, basi unapobidi upewe sifa zako unazostahili. Unadhani kwa sasa bado watu hawatambui mchango wako kwenye sanaa?
Siwezi sema kama hawatambui. Kuna watu wanatambua, na naamini nimeinspire watu wengi kuingia katika filamu, especially watoto wa kike.
Naam.
Lakini binadamu tulivyo, ukiondoka ndo mazuri yako yanasemwa.
Nasema.
Kwa hiyo yeah, pengine na mimi siku nikiwa sipo hapa, wote hapa mtaniongelea kwa mazuri. Lakini sasa hivi mnachotaka ni udaku tu. Hamna mazuri mnataka kuongea, ila nikiondoka mtasikia yule dada alikuwa smart sana. Dada yule bwana tunamwekea mic afanye fujo kama TID.
Labda mshawahi kuwaza labda kunani kutengeneza documentary za baadhi ya wasanii ambao wameshatangulia mbele za haki?
Actually bila wazo tulikuwa nalo, na wakati tunafanya mchakato wa hili jambo, wewe mwenyewe unaweza ukadhani tu ni watu wachache tu wametuacha. Lakini nikwambie hivi, unaweza ukadhani tu idadi ni ya watu wangapi?
Wengi sana, zaidi ya 50 nafika.
Zaidi ya 50. Mwingine zaidi ya ngapi?
150 plus.
100 plus, eh? Sasa nikwambie ni zaidi ya watu 230. Yaani tulikuwa tunaorodhesha mpaka tunasema, he, kumbe na huyu naye ndiyo kweli. He, na huyu naye. Kwa hiyo unakuta watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu wa kuwa na hizi kumbukumbu Ambazo pengine zitakuwa wizarani, na tuliongea jana na naibu waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juma, tukamwelezea nia yetu na amekubaliana na sisi kwamba kuna umuhimu kabisa wa kuwa na hiyo database ya wanaotutangulia, ili hata tukiwa tunafanya hafla kama hizi tusiwe tunapata tabu tena kuwatafuta.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata hiyo idea ya makala pia ni nzuri, tutaifanyia kazi.
Hili dada, umesema umetembelea nchi nyingi ambazo ni nje ya bara letu la Afrika, na kwa kauli yako ulisema katika vitu vinavyokuvutia zaidi ni makumbusho, na umetembelea makumbusho tofauti tofauti ambao wamehifadhi baadhi ya kazi za sanaa.
Ndio.
Kwa kuwa unazungumza na Watanzania lakini pia na wapenzi wengi wa sanaa nchini, una kipi cha kuambia?
Ndio.
Je, sisi tumefikia wapi ama nini malengo ya kama Mama Ongea na Wanawake kupitia kuhusu swala la kumbukumbu hizi?
Makumbusho ni muhimu kama nilivyosema. Ni swala sio la kupuuzia kabisa. Kwanza linaweka kumbukumbu ya historia ya watu ambao wamepita kwenye sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia ni sehemu mojawapo ya utalii, kwa sababu watu wakija kutembelea nchi yenu watataka kusoma pia na kuona historia ya film industry ama entertainment industry kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakiona kina umuhimu na kama pia serikali tunaomba ione na kuwekeza katika makumbusho ya sanaa.
Pia
Zamani tulikuwa na nyumba ya sanaa pale Posta, lakini sasa hivi hatunayo. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kuliangalia tena na kuliwekea mkazo. Basi.
Na pia tunapozungumzia kuhusiana na tasnia ya burudani, pia kuna michezo, mpira kama sikosei, ni mdau mkubwa sana wa mpira, na kule kuna baadhi ya mastaa wengi wametutoka mbele ya haki.
Ndio.
Labda mshawahi kukaa chini na kaka Steve labda ambaye pia ana create kitu kama hichi, mkafanya kitu kikubwa kupitia tasnia ya michezo?
No, yani hapa tulipo tunawa celebrate wote ambao wapo kwenye utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo hatuwezi ku separate michezo peke yake, sanaa peke yake, hapana. Wote leo tunawakumbuka, wote leo tunawaombea dua, hatujawatenga watu wa michezo.
Ah, okay.
Asanteni sana jamani, nimeshukuru kuwaona.
Asante sana. Asante.
Asante.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.